Popote pale ulipo, ni wakati mwingine ambao ni mzuri. Bwana ametupea neema na nafasi tena ya kuja mbele zenu. Leo ninakujia na title ambayo inasema kwamba tunaokoka ili tufanyike kuwa viumbe vya ukombozi wa ulimwengu. Narudia tena, tunaokoka sisi, tunaokoka ili tufanyike kuwa viumbe vya ukombozi wa ulimwengu, ama kwenye mabano unaweza tu ukasema viumbe vya ukombozi. Na nitatamani unisikilize sana, lakini nitatamani unisikilize kwa uvumilivu. Nitatamani ondoa kule kupenda dini yako, nitatamani ondoa ile kiburi yako, unisikilize. Labda Mungu anaweza akakupea neema ya kupata hata chochote. Unajua, leo neno wokovu umetafsiriwa vibaya. Wokovu umetafsiriwa vibaya mpaka kinaonekana kwamba ni kitu cha kawaida, yaani si hata kitu kizito sana. Sasa kwa kutafsiriwa huko kwa wokovu vibaya, imekuwa ni sababu ya watakao okoka, imekuwa ni sababu ya watu wanaokuja kuokoka kuwa na ufahamu ama kuwa na maarifa ambayo pia yamepotoka kwa ajili ya wokovu huo. Swala moja ujiulize na uliangalie kwa umakini mkubwa ni hili: kwa nini hapo zamani walikuwepo tu watu unakuta kwenye kijiji, mfano ni manabii wawili, nabii mmoja, lakini nabii huyo anakuja kuwa ni tishio kwa watu ambao wanaoishi kwenye mji ule. Watu wote wanamwendea na kutaka kujua habari kutoka kwake. Yeye akizungumza ndo amezungumza. Lakini pia tukija kwenye Agano Jipya, agano letu hili, unakuta mitume wachache walikuwa ni sababu ya uamsho mkubwa wa watu wengi, mamilioni na mamilioni na mabilioni ya Ukristo ambayo yapo leo duniani, imezaliwa na bidii za hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu kuokovu, sababu ya sisi kuokoka ni ili tufanyike kuwa viumbe vya ukombozi wa ulimwengu. Wokovu haujaishia tu kusema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ama wokovu haujaishia tu kuvaa kwa kujisitiri. Wokovu haujaishia tu kuacha kushevu viduku. Hapana. Kwa kifupi, wokovu ni zaidi ya kuacha dhambi. Yaani huwezi ukasema kwamba umeokoka eti kwa sababu tu umeacha dhambi. No, kwa sababu kuna watu ambao wameacha dhambi lakini bado watahukumiwa kwa sababu ya dhambi. Maandiko matakatifu yanasema mtu ajuaye kwamba kutenda jambo fulani ni vema na asipotenda, kwa mtu huyo ni dhambi. Naomba ungefahamu kwamba Mungu tangu awali asingelitamani aokoe tu mwanadamu mmoja. Harakati zote za Mungu za kuwatuma watumishi wake kadha wa kadha waliopo leo duniani na waliowahi kuwepo na watakao kuja, malengo ya Mungu angetamani aukomboe ulimwengu mzima. Yaani ndiyo maana Yesu hata kama leo kuna watu ambao wanajidai na kumkataa wazi, Yesu hakuja kwa sababu tu ya dini ya watu ambao wanaitwa Wakristo. Hapana. Ukisikia Mkristo ambaye anasema Yesu alikuja tu kwa sababu ya Wakristo, ujue huyu anauelewa mbaya, kwa sababu Biblia haijasema hivyo. Sasa nianze kugusia maandiko ambayo nitajenga nayo msingi wangu wa kwa nini nimesema kwamba tumeokoka ili tuwe viumbe vya ukombozi.
Na leo ningelitamani niende taratibu ili angalau utakayenisikiliza hicho kitu kianze kuwaka ndani yako, ujue kwamba wewe kuokoka ni neema. Wewe kuokoka ni Mungu anakuita kukutia katika shamba lake ili uje usababishe mageuzi makubwa yatakayotokea ulimwenguni. Nisome kitabu cha Yohana sura yake ni ya 3 na mstari wa 17. Nisome Biblia Takatifu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu. Mungu hakupenda kajamii ka watu fulani wanaoitwa Wabembe, ama kajamii ka watu fulani wanaoitwa watu wa Mbeya, Wanyakyusa na wengine. No. Biblia inasema Mungu hata hajapenda kiinchi fulani kinachoitwa Marekani, kinachoitwa Kongo, kinachoitwa Tanzania. Mungu alipenda the World University. Na malengo ya Mungu kuupenda huo ulimwengu, alitaka kukomboa, alitaka kutoa katika upotofu. Sasa kwa huko kupenda kwake Mungu alilazimika amtume mwanawe pekee ambaye ni Yesu. Yesu akaja akafa. Malengo ya Yesu haikuwa kuwakomboa watu 12, hapana, ambao waliitwa mitume, ama haikuwa kukomboa kundi lile la watu wachache ambao waliitwa wafuasi wake na wale wa sirini, hapana. Sikia, kwa nini Yesu aliacha watu wachache? Jibu ni moja tu, kwa sababu watu walikataa kuishi utaratibu ambao Yesu aliuleta duniani. Si kana kwamba Yesu alishinda. Unajua Mungu sasa sio dikteta. Amesema mbele yako nimekuwekea njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Kwa hiyo wa kuchagua bado ni wewe unayenisikiliza. Ndiyo maana hatuwezi tukakulazimisha kuokoka. Kuna wakati tunaweza tu tukakuombea maombi magumu kwa Mungu, Mungu akupige, Mungu akuletee ugonjwa, kwa sababu huenda kupitia ugonjwa huo akili zako zinaweza zikajipanga. Sasa Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Malengo ya Yesu kuja haikuwa kukomboa watu wachache, no. Yesu alikuja, alikuwa anatamani ulimwengu mzima uokolewe. Ndio maana alipoondoka aliacha anawaagiza mitume kwamba mkawage mashahidi ulimwenguni kote, mkahubiri Injili kwa viumbe vyote, hubirini Injili mpaka mwisho wa nchi, muwe mashahidi wangu. Sio mashahidi wa kutajataja Yesu, no, ni mashahidi wa kutangaza mfumo wa maisha aliyokuja kuleta Yesu, kwa sababu Yesu angetaka wote tumfuate. Na tunamfuataje Yesu? Hatumfuati kwa miguu, tunamfuata Yesu kwa matendo. Bwana asifiwe. Ndio maana alisema yeyote anayemwamini, kazi alizozifanya yeye, mtu huyo naye atazifanya, naam, hata kubwa kuliko hizo. Ninachotaka hapa uelewe ni hiki, ya kwamba kuokoka ni zaidi ya kujiunga na dini, na Mungu hajawahi kufikiria, hajawahi kuleta mpango wa hiki unachokiita dini leo. Ndio maana njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu ilikuwa kupitia Yesu, na kupitia Yesu alimtaka mwanadamu aishi maisha mema ambayo yatampa kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
Angalia maisha ya Yohana, Yohana Mbatizaji. Biblia inaniambia kwamba katika Luka kwamba ni moja kati ya watu ambao wanadamu wote walitamani kumsikiliza, sio kwa sababu alitoka tu mbinguni Yohana, no. Maneno, maisha aliyoyaishi yalikuwa yakitamanika. Sasa nataka uondoe wokovu ambao tumeletewa Afrika, wokovu ambao sijajua niite wokovu mwepesi, sijui niite wokovu wa chini, wokovu ambao tunakaa tunajivunia majina ya dini zetu, lakini pia wokovu ambao tunajivunia tu kunena kwa lugha na kuona katika ulimwengu unaoitwa wa roho. No, Biblia hii ni zaidi ya kufunuliwa katika ulimwengu unaoitwa wa roho. Mimi nakwambia haya maandiko matakatifu ni zaidi ya huo ufunuo wa ulimwengu wa roho unaoita wewe. Kitu ambacho ningetamani sana uwe nacho akilini, fahamu tumeacha dhambi kwa sababu tuwaachishe wengine dhambi. Hatujaacha dhambi ili ndo tusubiri kwenda mbinguni. No, tumeacha dhambi ili tuwaeleze wengine wawili watatu jinsi sisi tulivyoacha dhambi, wengine waache hivyo hivyo, na baadaye au wengine tuliowaachisha na wenyewe pia wakawaachisha wengine. Hiyo ndo ilikuwa target ya Mungu kutaka kukomboa ulimwengu. Tatizo ni kwamba sisi tumejisahau, tumejisahau na tumesahau nafasi yetu ni gani. Bwana atusaidie. Kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa mtume Yohana, sura yake ya kwanza na mstari wa 10, anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana, sorry, sura yake ya 4 mstari wa 4, 4:14, Biblia inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye yu ndani ya Mungu. Sikia, Mungu alimtuma mwanaye, Mungu alimtuma mwanaye, Baba alimtuma mwana ili kukomboa ulimwengu, kuwa mwokozi wa ulimwengu. Mimi nataka nikwambie malengo ya Mungu kabisa, angetamani wanadamu wote waache dhambi, kwa sababu pamoja na utofauti wa majina ya dini, pamoja na wanadamu kujitengenezea wanaoita miungu, bado Mungu anawataka watu wao. Ndio maana anataka tukae sana kwake, ili ikiwezekana atupee uweza ule ambao angetamani watu wake wawe nao, ili wawe na nguvu ya kuukomboa ulimwengu. Nataka ufahamu, sio kana kwamba watu wanaofanya dhambi wanafanya dhambi kwa sababu hawataki kuacha kufanya dhambi. Hapana. Ninajua watu wengi wanafanya dhambi ni kwa sababu hawaoni mbadala ya dhambi, hawaoni maisha mengine nje ya dhambi. Na kibaya zaidi, sisi ambao ni wanuru hatuwa-approach watu hao na kuwafafanulia ama kuwaeleza namna gani walivyotakiwa kuishi. Mimi nakwambia, tumeongea na watu wengi, anakwambia ningetamani kupiga hatua hapa, lakini no way out. Ninachotaka hapa kuongea ni nini? Watu hawafanyi dhambi kwa sababu wanapenda dhambi yenyewe kabisa. Hata kama unaifanya kwa utashi wako, bado inakuwa inaumiza moyo wako. Sasa kinachokuwa kinasumbua ni kwamba mambo mengi mabaya yanaendelea kutawala na kuaminiwa kwamba ndiyo mazuri, kwa sababu tunayoyajua mema hatuyazungumzi. Tunayojua namna ambayo Mungu alitutaka tuishi duniani, hatuishi hayo maisha. Unataka watu waokoke, wewe mwenyewe unajiita Mkristo, lakini maisha unayoyaishi hayafanani ya Kikristo. Sasa unasemaje huyu aliyomo gizani atawezaje kuokoka? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme ya kwamba sisi tumeokoka. Mungu aliamini watu wachache ambao sasa hivi unajua, sasa kuna utofauti wa kuokoka na kujiunga na dini na kujiita Mkristo.
Kuna watu ambao wanajua tu kule kusema nimeacha dhambi ndio moja kwa moja umekuwa Mkristo. No, Mkristo ni Kristo ndani ya mtu, ama ni mtu ndani ya Kristo, yaani ni ule Yesu unayemjua wewe anaishi ndani yako. Ndio maana Mtume Paulo alisema, sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Yaani Paulo alikuwa Mkristo. Sasa na wewe ukitaka kuwa Mkristo, angalia maisha ya walioitwa Wakristo, angalia maisha ya walioishi Kikristo, jaribu kuyavuta hayo kwenye fahamu zako, itakusaidia kuelewa. Ninachotaka uelewe ni kwamba Mungu hata asingelitaka tuwe na tofauti hizi za dini. Hapana. Mungu angetaka tu mtu mwenye dhambi aache dhambi zake, hiyo tu inamtosha, hiyo tu. Yani Mungu angetaka watu wote tujione tu sawa. Mungu anataka usawa. Mungu asingelitaka kuwepo wamoja wenye mamlaka ambao watakuwa na uwezo wa kuwatawala wengine kwa nguvu na kuwalazimisha kufanya ambayo hawataki kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niseme kwamba upo Ukristo ambao upo kwenye Biblia, lakini upo Ukristo ambao tumeletewa na dini. Ukristo wa kwenye dini ndo huu ambao unakuta tu umeokoka, baadaye unaanza kujiita jina ya dini fulani. Ila Ukristo wa Biblia, Ukristo wa ambao Mungu alitaka tumfuate, unatamani wewe mwenyewe kwanza uwe umejikomboa, uwe umejitoa katika namna kadha wa kadha za dhambi na za hatari, uwe umetoka kwa ile nguvu ya imani utakayoipokea katika Kristo Yesu, na baadaye anza kuwashuhudia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisome kitabu hiki cha Luka, Luka 16:15. Kitabu cha Luka 16:15. Biblia inasema hivi. Luka, oh sorry, ni Marko. Kitabu cha Marko 16:15. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Leo hii unasikia kuna watu wanasema sisi ni watu wa dini fulani, hatuwezi tukaingia kwenye hii. Sisi ni watu wa dhehebu fulani, hatuwezi tukaingia kwenye dhehebu fulani. Mkristo ni passepartout. Kama hata siku moja ukinikuta niko kwenye Uislamu usishangae. Yaani ukinikuta hapo usishangae hata. Sikia, wewe hujaokoka kuliko akina Paulo. Akina Paulo wanasema wakaingia kwenye masinagogi yao. Ina maana kwamba akina Paulo wenyewe hawakuwa watu wenye yale masinagogi, ila waliingia kwenye masinagogi yale kuwatafuta watu mle ndani. Ndio maana mara kadhaa alipokwenda kule kwa Tirano akitoa hoja zake kila siku, kuna watu walimwamini kule ndani. Kwa nini tunashindwa kuukomboa ulimwengu? Kwa sababu tuna limitation mahali fulani. Kuna mahali ambapo hatuwezi kuingia kwa sababu fulani ambazo tumewekewa mipaka na dini zetu. Lakini nataka nikwambie, kama neno la Mungu halina mipaka, vivyo hivyo anayelihubiri neno la Mungu hatakiwi kuwa na mipaka. Sheria nyingi za kidini unasikia, sisi hatuwezi tukashiriki na hawa, sisi hatuwezi tukafanya hivi. Lengo la huyo mtu kushiriki na watu hao ni nini? Anataka nini? Bwana atusaidie. Kwa hiyo ningetamani uelewe ya kwamba yapo maisha ambayo Bwana alitutaka sisi kuishi, na hayo maisha yatupelekee tuwe na level ya juu ya ukombozi wa watu. Yaani ni iko simple kama hivi. Dini unayoita dini, kusomea hapa kwenye Yakobo, nikusomea hapa kwenye Yakobo ndo mahali pekee ambapo kwenye Biblia nzima imesema dini, usafi wa dini. Sasa nikusomea hapa uelewe kitu. Yakobo 1:27. Sikia anasema hivi. Okay, ngoja nianze 26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa atamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai. Sikia, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatizama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Unaona Biblia ilikoelekea. Biblia ndiyo maana inabidi mwelewe. Yesu amesema yeye amekuja kuwasaidia yatima na wajane na watu wenye shida. Hii alitaka kumaanisha nini? Alitaka kutuonesha sisi mfumo wa maisha tuliotakiwa kuishi ili tuwe ni sababu ya mageuzi kutokea ulimwenguni. Leo hii tunaoitwa Wakristo hatufanyi jitihada zozote za siku moja kuja kuitawala dunia. Sisi tunaitwa wana wa ufalme. Tunaitawalaje dunia? Matendo mema. Nimeshakwambia kwa nini Yesu hakujaza watu. Kwa nini Yesu hakuwa na watu wengi? Kwa sababu watu walikataa mfumo ambao aliuleta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikataa ile namna ya maisha ambayo Yesu alikuwa ameileta. Hiyo ikaja kuwa ni sababu kubwa ambayo ilisababisha Yesu aondoke duniani akiwa na watu wachache. Angalia kilichoitwa Kristo, walizunguka huku na kule wakija kutafuta namna gani ya kuwakomboa watu. Kisoma katika Ezekieli sura yake ya 33 mstari wa 7 kushuka mpaka 12, utakuta pale historia ya kwamba nikwambiapo mwambie mtu mbaya, ewe mtu mbaya utakufa usipotubu. Hajasema nikwambiapo mwambie Mkristo, no. Ambia mtu wa aina yote, kwa sababu mtu ni mtu tu, mtu ni mtu, na asilimia kubwa hivi vinavyoitwa dini ni nchi tu za magharibi zimeamua tu kutuchanganya, lakini mwanadamu kabisa ni zaidi ya dini. Mwanadamu kabisa ni zaidi ya kuitwa Mkristo. Mwanadamu kabisa ni zaidi ya kuwa Mwislamu. Mwanadamu ni wema, mwanadamu ni wema. Ndio maana awepo mtu anayejiita Mkristo, awepo mtu anayejiita Mwislamu, shehe, mchungaji, wewe ishi tu kwa kutenda wema, ishi kwa kutenda wema, ishi kwa kuwaangalia yatima na wajane, na wewe mwenyewe kujiepusha usije ukanaswa na mtego wa shetani. Mimi nakwambia mbinguni ni karibu sana, lakini kwa maisha haya ambayo tunayoyaishi sasa ya kujivunia dini, mbinguni ni mbali. You see, baba zetu walikufa wakiwa kwenye harakati za kutaka kukomboa ulimwengu. Ni kweli huenda hatutaweza sisi, lakini kwa nini fahamu zetu zipotelee mbali na kuzani kwamba dunia ilitakiwa kuwa jinsi ilivyo? Kwa nini tu fahamu zetu zirukwe kabisa na akili kusema kwamba mwanadamu alitakiwa tu kuishi na dhambi kama anavyoishi leo? Mimi nadhani hayakuwa moja kati ya maisha ya mwanadamu. Na kwa nini anaishi jinsi alivyo? Ni kwa sababu watu wa Mungu waliotakiwa kuukomboa ulimwengu wamesahau majukumu yao. Nataka nikwambie, mbinguni zitahesabiwa kazi. Sasa ndugu yangu, kwa kazi gani ambayo unaifanya sasa hivi? Mimi niseme Wakristo tuamke, inawezekana sana. Yaani malengo ya sisi kuokoka ni ili huu ulimwengu tubadilishe. Malengo ya kuokoka ni ili ulimwengu tubadilishe. Kuna mitume pia waliwahi pia kuwa na mantiki kama ya kwako ya kusema eti wameokoka ili waende mbinguni. Ndio maana hata wakati Yesu anaondoka asema, Bwana ni lini sasa? Akawaambia, hapana, achaneni na habari za lini, nendeni mkawe mashahidi wangu. Yaani nendeni mkaingia kwenye jitihada za kuukomboa ulimwengu. Na ndiyo walianza mpaka injili ikatufikia sisi.
Kwa nini na sisi tusifanye kwa sehemu na nafasi yetu? Kwa nini na sisi tusijitese kwa ajili ya hilo? Bwana Yesu asifiwe. Zamani alikuwa tu akiwepo mtu mmoja wa Mungu, watu wote wanatetemeka, watu wote wanaogopa, watu wote wanajiuliza kwa nini. Lakini sasa hata tukiwepo 1,000 tupo hapo tunafanya mikutano, tunaonekana nyani tu. Kwa nini? Tumepoteza lengo moja, focus ya nani tulitakiwa kuwa duniani na duniani tumeachwa kwa lengo gani? Hiyo moja yamepotea kabisa ndani yetu. Ndugu zangu, mimi kwa leo niishie hapo. Jitambue, fahamu wewe ni kiumbe cha ukombozi wa ulimwengu. Mungu amekuacha wewe ili uwe ni sababu ya watu 100, 10, 20, 50, 70, 500, 1,000, 10,000, 50,000 kukombolewa. Wewe usiposhughulika, kuna watu wengi unawaua. Ndio maana dhambi sio tu kuzini, dhambi ni pamoja na wewe kuto kufanya ulichotakiwa kufanya. Mungu amekwambia mshauri mtu huyo aache ulevi, wewe unaacha. Mungu anakwambia hebu mwambie mtu huyo afanye hivi. Unajua utumishi wa Mungu sio lazima tu kafunguage na wewe Luka, hapana. Utumishi wa Mungu ni kumshauri mtu asiishi ama aache kuishi maisha ambayo yatamuumiza yeye mwenyewe na kuwaumiza watu wengine. Bwana tusaidie. Mimi ndugu zangu sina mengi, niishie hapo, niseme neema nyingi na baraka nyingi za Kristo ziwe nanyi popote pale mliponisikiliza.